Na mfuatiliaji wa vipindi vinavyorushwa kupitia Power Request. Napenda kukaribisha kwa masaa haya na wakati huu mzuri kabisa. Natumai huu mzima wa afya, na kama kuna mgonjwa basi Mungu akuponye kadri ya mapenzi yake. Kwa wakati huu uko nami msimamizi wa matangazo haya nikirushwa mubashara kabisa, nikifahamika kwa jina la Naomi Machagi. Nimekuja hapa kukujuza yale yanayoendelea kupitia Power Request. Power Request tumekuwa tukipatikana kwenye mitandao mingi ya kijamii, namaanisha Twitter, Facebook, WhatsApp, lakini Instagram, bila kusahau YouTube channel. Tumekuwa tukipatikana kwa ajili ya kupasha habari kwa kile kinachoendelea, nikiwa na maana ya kwamba kuna vipindi vya mahubiri, vipindi vya maombezi, lakini pia kuna vipindi vya afya. Leo nimesema nije niseme nawe kwa yale ambayo yanaendelea kupitia Power Request. Power Request tumekuwa tukibarikiwa na mahubiri mbalimbali kutoka kwa wachungaji mbalimbali. Natumai kwa wale mnaoendelea kufuatilia Power Request mmeendelea kuona kile ambacho kinajiri kwa Power Request. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kubarikiwa na wainjilisti mbalimbali kutoka jiji la Mwanza, nikiwa na maana ya kwamba kuna mwinjilisti Mohamed Mugasi, bila kusahau mwinjilisti Jafet Magoti. Lakini pia alikadhalika tutazidi kutembelewa na wainjilisti wengi wengi kutoka ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza. Power Request tunapatikana mkoa wa Mwanza hapa nchini Tanzania. Lakini tumekuwa tukibariki watu zaidi ya wale walioko hapa Tanzania ambao wako nje ya Tanzania. Hii ni kwa sababu tu ya kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kupitia Power Request. Lakini Power Request pia tuna vipindi vinavyorushwa mubashara kabisa, ikiwa kipindi cha afya. Kipindi cha afya tunapata madaktari wabobezi kwa ajili ya afya zetu, lishe, lakini alikadhalika tunazidi kubarikiwa kwa ajili ya kutengeneza afya zetu. Lakini pia kupitia Power Request tunapata vipindi vya kugusa jamii yetu. Jamii yetu wako watu wengi waliokata tamaa, watu ambao hawajui nini wafanye, maana kila mahali wanaona giza. Kuna watu hawaelewi na kuna watu hawana imani kabisa na Mungu huyu. Lakini Power Request inakwenda kurudisha tumaini kwa yule aliyekata tamaa kabisa. Mimi na wewe mtazamaji tunaendelea kufuatilia Power Request. Tuna jukumu la kuhakikisha Power Request tunafikia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Hivyo ni kuombe na kukusia kwamba unapoendelea kufuatilia vipindi hivi vinavyorushwa mubashara kupitia YouTube online, usisite kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata matangazo yetu yanayorushwa mubashara kupitia Power Request. Mungu endelee kukubariki, endelea kufuatilia vipindi vinavyorushwa hapo, lakini pia usisite kuacha kuendelea kuiombea Power Request. Awali ya yote, usiache kucomment, kutoa maoni yako kwa ajili ya kuendeleza Power Request kuendelea kuwa bora bora zaidi kwa ajili ya kufikisha habari njema ya Kristo katika ulimwengu wote huu. Mungu endelee kukubariki. Asante, nikutakia wakati mwema na wakati mzuri. Tuonane kwa wakati.